Ni la muhimu sana kwamba kweli kuna haja ya kuweza kuweka muundo wa kuwepo na tarehe. Na watu wengine wakaja wakatoa hoja wakasema tunapata tabu kwenye kuhukumu kwa sababu mtu anaweza akamkopesha mwenzie, akamwambia bwana mimi nikopeshe. Yule bwana akasema nimekubali kukukopesha, lakini nitakulipa labda mwezi wa Muharram au nitakulipa mwezi wa Dhulhijja, lakini hajasema tarehe ngapi. Ukifika mwezi wa Dhulhijja, yule bwana akiambiwa bwana ile deni vipi, anasema bwana mimi nimekwambia mwezi wa Dhulhijja, lakini sijakwambia tarehe ngapi na wala sijakwambia mwaka gani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mtu anatoa ahadi kwamba deni lako nitakulipa mwezi wa Muharram, lakini hakuna tarehe rasmi. Kwa hiyo kulikuwa na utata wakati huo. Kwa hiyo wale makadhi, wale mahakimu walikuwa wanashindwa kuhukumu kwa sababu kulikuwa hakuna tarehe. Omar akaona ipo haja ya kukaa shura kuweza kujadili namna gani wataweka kalenda ya Kiislamu. Sasa ndio masahaba wakakaa shura sasa. Ndio bid'a hapo, naona bid'a hiyo. Ndio maana ulama wakasema kuna bid'atun hasana na kuna bid'atun sayyi'a au bid'atun dhalala. Kuna bid'a iliyokuwa nzuri na kuna bid'a iliyokuwa mbaya. Hapo unaona kuna bid'a inaanzishwa na Omar, bid'a ya kalenda, ambapo wakati wa Mtume kulikuwa hakuna kalenda, lakini Omar anaanzisha hiyo bid'a ya kalenda, akaita shura masahaba kama hivi, wakakaa kwamba jamani, kuna haja ya kuanzisha kalenda, tunafanyaje? Watu wakasema ni kweli. Sasa je, kalenda ianze, tuanze kuhesabu kuanzia wapi? Rai ya kwanza ikasema baada wafati nabi, tuanze kuhesabu baada ya kufariki Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kwamba jamani, baada ya Mtume kufariki kalenda ianzie pale. Watu wakasema siweke tarehe hiyo kwamba alipofariki Mtume, kwa sababu kila mwaka ukiingia tutakuwa tunapata huzuni kumkumbuka Mtume. Rai hiyo ikakataliwa, ikapingwa. Rai ya pili ikaja ni baada wiladati nabii, baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wakasema rai hiyo sio nzuri, kwa sababu kuna baadhi ya matukio, kuvunjwa Alkaaba itokea tokea nini, itakuwa haiwezi kwenda na sawa sawa. Wakaikataa rai hiyo ya tangu kuzaliwa Mtume. Wengine wakasema rai ya tatu ikaja baada ya bi'tha, baada ya Mtume kupewa utume tuanze kuhesabu pale. Baada ya Mtume kupewa utume tu tuanze kuhesabu pale. Wengine wakasema hapana, hiyo sio rai ya sawa sawa. Rai ya mwisho ikaja ni kwamba baada ya hijra tuanze kuhesabu baada ya Mtume kuhama kutoka Maka kuhamia Madina. Rai ile kuna baadhi ya watu wakaiunga mkono, lakini wakatoa hoja akasema, kwa nini ianzie hapo? Hebu tuelezee. Yule aliyetoa hoja, sahaba aliyetoa hoja kwamba kwa nini ianzie baada ya Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina, kwa nini kalenda ya Kiislamu ianzie hapo? Yule bwana akatoa hoja moja tu akasema, qad i'tazza al-islam bihijrati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu ulipata izza, Uislamu ulipata nguvu kwa Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina, ndio Uislamu ukapata nguvu. Kwa hiyo tukianza kuhesabu kalenda ya Kiislamu kwa sababu ya hijra, tunaweza kuona tunapata nguvu kwa sababu ya historia itakuwa inatubeba kwamba Uislamu ulipata nguvu kuanzia hapa. Rai ile ikaungwa mkono, wakaikubali masahaba wote kwamba kalenda ya Kiislamu ianze kuhesabiwa tangu Mtume kuhama kutoka Maka kuhamia Madina, kwa sababu Uislamu ndio ulipata nguvu. Swali la pili likaja, je, miezi itakuwaje? Tutaipangaje miezi ya Kiislamu? Wakasema mwezi wa kwanza uwe ni Muharram. Sasa utakuwaje mwezi wa Muharram huo ndio mwezi wa kwanza wakati Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina katika mwezi wa Safar? Unajua mwezi wa Safar ni upi? Mwezi wa Safar ni muona sasa hivi tumeingia Muharram, mwezi wa Kiislamu wa kwanza. Mwezi wa Safar ndio huo unaokuja. Huo mwezi unaokuja baada ya Muharram ndio mwezi wa Safar. Sasa Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina katika mwezi wa Safar, ndio safari yake alianza. Ilikuwa ni mwezi 12, mwezi 12 mwezi wa Safar. Ndio Mtume alihama kutoka Maka, anatoka na Abubakar wanakimbia kuelekea Madina. Ilikuwa mwezi 12 katika mwezi wa Safar. Sasa wakasema ikiwa ndio hivyo, mwezi wa kwanza katika Uislamu uwe ni mwezi wa Safar.